Haya, wamama wa Tharaka, tuinue mama. Inua mama.
Jenga taifa.
Inua mama.
Jenga taifa.
Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kufika Tharaka.
Tharaka Nithi.
Tharaka Nithi.
Yes.
Na nataka nimshukuru dadangu Nkatha kwa sababu yeye ndio amefanya hivi leo sisi wote tumekutana mahali hapa. Na nafikiri hata wamama wa Tharaka Nithi munaona maajabu tangu muanze kuchagua, huyu mama amekuwa wa kwanza kuweza kuleta wabunge zaidi ya 30 kutoka bunge la taifa na Senate kukaa mahali pamoja.
Haki ya Mungu.
Ni hivyo. Imeshawahi fanyika tena?
Kuna.
Haijawahi fanyika. So huyu vile mnasema Aisha ni mama wa nguvu kule, hapa pia Nkatha ni mama wa nguvu. Ama vipi? Mimi nataka niseme sisi wamama, na pia nichukue fursa hii niwapongeze sana hawa madada zangu ambao wamevaa kama sisi. Nataka niseme ya kwamba mumeingia line poa. Na mimi salamu hizi nitafikishia baba nani?
Baba Nyambura.
Na nimwambie ya kwamba sisi Inua Mama tumezaa watoto huko nyanjani.
Yes.
Na hii movement itaenda kuwa kubwa sana.
Kabisa.
Kwa hivyo yeye apange siku moja sisi tumuombe kama mgeni wa heshima kuja kulaunch official hili kundi la kina mama na makundi na Inua Mama nationally. Na haya makundi yote nataka sasa yabadilike yaingie ndani ya Inua Mama ili tuwe na mkutano mmoja ambao tutakuja pamoja sisi wote, tuongee sauti moja, mipango yetu iwe moja, laini yetu iwe moja, na majibu tutapata very positive.
yote, Yes.
Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri sana dada zangu, na mnajituma. Mwanamke ni kujituma my friend.
Yes.
Usikae ukangoja, ukingoja utapangwa, ama ukingoja utatumwa. Mwanamke jitume. Na mnafanya kazi nzuri sana, mimi nawapongeza. Maana nilikuwa nashangaa, kwani ni aje? Nikasikiza sikiza maneno nikasema kumbe Inua Mama tunaanza kuleta matunda. Kwa hivyo hiyo nataka iendelee na nawapongeza sana. Mkirudi kule mashinani tu recruit zaidi kina mama. Kwa sababu tunataka safari hii hapa tupate ma MCA, tupate wabu, na msijali, sisi tutakuja ku campaign mazee. Si ndio? Sisi tutakuja ku campaign huko. Kwa hivyo sasa hawa wametuonesha kwamba pia wanatujali na sisi tutawapigia debe. Maana sisi tunachagua viongozi. Lengine mama nataka kusema, Inua Mama kama desturi, sisi kazi yetu ni kuinua wamama mashinani. Na ndugu dada zangu wale wote wametangulia kuongea, na leo pia mmeithibitisha hapa Tharaka Nithi kupitia dada yetu Nkatha. Na wiki ijayo Friday tutakuwa kule kwa Mheshimiwa Alice. Kwa hivyo sisi tukitembea mashinani, kile kichache ambacho tuko nacho sisi huachia kina mama. Na kina mama tukitoka hapa tutakuwa tunajua hamutarudi nyumbani huko bila kukaanga kaanga. Si ni ukweli? Jambo ambalo mimi nataka niliseme na watu wameliongea, wenzangu wameliongea sana. Nataka niseme ya kwamba kuna jambo ambalo mimi jana niliangalia mama mmoja akiongea kuhusu wamama kadhaa, akisema ya kwamba, na nataka nimtaje kabisa kwa jina lake kwa sababu yeye ni mama, na kama anaenda nje ya line lazima tumwambie hii ndio njia, because unaona kama anapotea. Si mwingine ni nani? Kumbe mnamjua mko rada.
Korean.
Muko na network. Jana alisema ana Shukuru sana kwamba amepata vijana wachache ambao it's an organized, sijui tuliite nini hilo kundi. Akasema nataka alijoin kitu kinaitwa Embrace, kwa sababu watu wa Embrace ama wamama wa Embrace ni wachache sana, na hao ndio wamama wa Uhuru Kenyatta. Nataka nimwambie Shebesh, Uhuru Kenyatta, symbol of national unity, the presidency, the national anthem, the national flag, the national currency. So nataka niwe pale mimi the presidency. Huyo ni symbol of national unity. Hawezi kusema wale wamama ambao wamejipanga panga wakajiita jina la Embrace ati hao ndio wamama wa Uhuru Kenyatta. Mimi ninayoongea hapa ni Mkenya, mama wa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu yeye ndio president wa nchi hii ya Kenya. Wamama wote hawa wako chini yake. Ni kweli ama ni uongo? Wamama wote hawa wako chini ya Uhuru Kenyatta.
Hata wanaume wote.
Wana kina baba wote wako chini ya Uhuru Kenyatta.
Yes.
Kina vijana wote wako chini ya Uhuru Kenyatta.
Yes.
So msilete za takataka zenu tafadhali, mkaharibu sifa za rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye kila mtu hapa Kenya anamwangalia na yuko chini yake. Kwa hivyo kama mmekosa kujifahamu na kama mlikuwa mnajipea hilo jina, na naamini hakuna vile Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alikaa nao akawaambia nyinyi mjiite Embrace, alafu mtakuwa chini yangu. Wao wako chini yake, sisi tuko chini yake. Wamama wote tulimpigia kura Uhuru hapa. Ni kweli ama ni uongo? Sasa akisema hawa ndio wamama wa Uhuru Kenyatta, nyinyi amewaweka wapi? Asitembee na jina la Uhuru Kenyatta. Ni rais ambaye Kenya nzima, jamhuri yote inamwangalia yeye, the president, yeye na deputy wake. Kwa hivyo mimi nataka Shebesh ajue hivyo. And the factors that undermine national unity is bad leadership, and that is Shebesh. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka nimwambie hiyo ni moja tu katika zile factors ambazo zina undermine national unity. Moja ni bad leadership, na Shebesh ako hapo. Ukiangalia utaiona yale matendo yake aliyozungumza juzi. Kwa hivyo nataka niwaambie mimi, Embrace, mahali muko mkiongozwa na Shebesh, nataka niwaambie kama your agenda is evil, hakuna mahali mtakapofika my friend, kwa sababu mnahubiri maji na mnakunywa wine.
Hakuna. Yes.
Yaliyo Mungu anaangalia roho yako inasema nini, sio yale unaongea hapo juu. Kwa hivyo wao wanajitokelezea wakizunguka wakisema wana preach peace, lakini deep down their hearts kuna ugawanyiko mkubwa sana ambao wameuleta katika taifa hili, and that is why they will not stand in Jesus name.
Amen.
Watapasuka, watakuja, watashikana katika njia moja, lakini Mungu atawapasua katika njia saba. Na hiyo ndio Embrace itakavyokuwa. Walianza wakiwa sijui 12, sasa wamebaki 8. Wanakimbiana tu wenyewe kwa wenyewe, wakipita wanaokota okota political rejects. Sasa wameingia mpaka hapo kwa ministry ya gender and youth, alafu wanasema wamama wale wa kutoka, unajua kutoka mlima hatuko na wao, wao wameenda kule kwengine, lakini wale wamama wa ODM sijui NASA wako full kwa Embrace. Yes, because your agenda is to preach peace, watu wasipigane after election, na hao ndio ambao huko kunapiganwa kila siku. Kwa hivyo huko wao wako in the right place.
Wakirusha mawe.
Kwa hivyo huko ndio kunatakikana kwenda kukahubiriwe. That is why unaona wao ni wengi katika hiyo Embrace, manake huko ndio kunakopiganwa after every election. Huku kuna amani bwana. Siasa ikiisha watu wanapeana mikono, watu wanachapa kazi. Kwa hivyo hao wakiwa huko tunajua ni kwa nini wako huko wengi. Na mimi nawaombea at least hiyo Embrace wasaidie after hii 2022 Ruto akishachukua kiti wakae watulie.
Wasipigane tena. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, sisi hatukubali na statement hizo kama wanawake wa taifa hili tunaojifahamu. Rais wetu ni mmoja, deputy wake ni mmoja, na hao sisi wote tuko chini ya wao. Nataka niwaambie hivi watu wa Tharaka, Tharaka Nithi, kina mama, unamuona huyo Nkatha? Unamuona eh? Ni mrembo si mrembo? Mungu alichukua nafasi yake, akachukua taimu yake, akatengeneza kiumbe. Akitembea ni kama kapiko kadogo hivi kanatembea tembea. Ni kweli ama si kweli? Nataka mumwangalie na macho mawili. Muhakikishe hamupotezi mtu kama huyu. Huyu ni mtu ambaye amejua sasa uongozi, leadership is about connection and influence. Na kama anaweza kutuinfluence sisi wote mpaka tukakuja hapa, huyu si mtu mchezo.
Haki ya Mungu.
Si ni kweli wa mama? Hebu vigelegele. Nataka niwaambie kina mama lazima tujigambe. Dada yangu Soipani amesema viti vyote isipokuwa women rep ndio kitu ambacho sisi hatuwezi kupigania. Tunapigania viti vyote, lakini kwa pale kwa kakangu na yule mwingine ambaye yuko nje, anaitwa nani? Kareke, hao muangalie kwa macho ya huruma. Wamama tuna nguvu na tunaweza. Hebu semeni tunaweza. Tunaweza, hatuwezi?
Tunaweza. Tunaweza.
Tunaweza. Kwa nini hatuwezi? Na Mungu sisi alipomuumba Adam alimwangalia akawa anasikitisha sana, akasema huyu nitamuumbia, hakusema namuumbia mke, alisema namuumbia nani?
Ako na msaidizi.
Msaidizi. Mwenye kusaidiwa wao amefanya nini? Amelemewa, amechoka. Kwa hivyo kati ya sisi wawili pale mwenye nguvu ni nani? Ni yule anasaidiwa ama yule anasaidia mwenzake?
Anasaidia.
Mmejua kwamba mwanamke ana nguvu.
Ana nguvu.
Lengine niwapee mfano ujue kwamba mwanamke sisi anaweza na ana nguvu. Baba sisi tunawaheshimu, wanaume tunawaheshimu kwa sababu wanaume ni vichwa.
Yes.
Ni kweli?
Yes.
Lakini naye mwanamke akaambiwa wewe utakuwa shingo. Sasa angalia vile mwanamke ana nguvu. Mimi kama shingo nikikataa kuangalia south, kichwa kitaangalia west mpaka asubuhi. Ni kweli ama ni uongo? Maanake mimi ndo niko na remote, nikifanya hivi atakwenda, nikirudi hivi atakwenda. Mke ana nguvu ama hana nguvu?
Asante. Asante.
Wamama, nataka nimjue nyinyi mko na nguvu, na mkisema ya mwisho ni kwamba Mungu akaona ni vyema, akatuangalia akasema yule mwenye anaweza kusubiri, mwenye anaweza kuwa na subra, mwenye anaweza kuwa na nguvu na mwenye anaweza kujiweza kubeba kiumbe kingine ni nani?
Ni mama.
Mwanaume atafanya kazi yake tu, aweke vitu vyake kidogo tu alafu ahame. Lakini sasa wewe amekuwekea mzigo wa miezi ngapi? Na unajua ni kitu kidogo tu amefanya cha huyo.
Tisa.
Lakini wewe utang'ang'ana my friend. Unaumwa na kichwa, mara unatapika, mara unafanya hivi, lakini usemi mimi hapa sipotezi. Uko navyo, unaweza kuvumilia, si ni kweli? Ikifika miezi 9 ukishazaa tu anakuja kusema mtoto ni wake. Unatuonea sana hawa. Lakini kwa sababu Mungu anajua sisi ni viumbe vizito, na mimi nataka kina mama tushikiliane, tupendane na tufanye nini? Tushikiliane. Leo sitasema maneno mengi.
Thank you.
Leo sitasema maneno mengi.
Mengi.
Imetosha, si ndio?
Hiyo mama waende nyumbani.
Kwa hivyo mimi nataka kina mama waende nyumbani wakaangalia angalie ndizi, kuku pale. Maana unajua baba zetu washakula pesa za wenyewe. Wametutia tabu. Lazima sasa tukaangalie kuku, tuoshe watoto, tule, tufanye nini? Alafu jioni pia ikifika tu tumejipanga, maana mambo ni matatu.
Yes.
Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo na niwaambie, kwa sababu tunawataka hawa wanaume tuwawini mioyo yao. Kina mama, tukifika nyumbani leo badilisha lugha. Tumesikia? Tubadilishe lugha na vitu vitatu. Ukimuona leo kikuuliza natoka wapi, umwambie natoka Inua Mama. Na mimi nataka nikwambie mume wangu leo vitu vitatu tayari mimi nishafanya leo. Akikuuliza ni nini, umwambie kuna maji ya kuoga yako tayari, Chakula kiko tayari na mimi mwenyewe pia niko tayari.
Asante.